Bwana Yesu asifiwe sana, mtu wa Mungu unayenisikiliza. Na kusalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Na pia mtu wa Mungu, napenda kukukaribisha tena kwenye maombi yetu ya siku ya leo. Kama ambavyo unafahamu ndugu msikilizaji, bado tupo kwenye mwezi wa maombi. Kwa hiyo tarajia sana kuendelea kuomba na tarajia kuona nguvu za Mungu zikija kwenye maisha yako na kujibu maombi yako kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo mtu wa Mungu, muda huu ninaomba karibisha sana marafiki zako, karibisha ndugu zako, karibisha jamaa na marafiki zako. Bwana Yesu asifiwe. Share link hii ya maombi ili kila mtu apate neema hii ya kuweza kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Kama ambavyo unafahamu ndugu msikilizaji, kwenye mwezi wetu wa maombi tunasimama na andiko linalotoka Luka 9 mstari wa 28 na 29. Neno la Mungu linasema hivi: baada ya maneno hayo yapata siku 8, aliwatwaa Petro na Yohana na Yakobo, akapanda mlimani ili kuomba. Ikawa katika kusali kwake, sura ya uso wake iligeuka, mavazi yake yakawa meupe yakimetameta. Mtu wa Mungu, andiko hili linatuonyesha ya kwamba Yesu aliwachukua wanafunzi wake watatu, Petro, Yohana na Yakobo, wakapanda mlimani ili kuomba. Na neno la Mungu linatuweka wazi kabisa ya kwamba akiwa Yesu anaomba, sura ya uso wake ikageuka, mavazi yake yakawa meupe yakimetameta. Kwa hiyo ndugu msikilizaji, ninatamani sana kwenye haya maombi utarajie badiliko, ya kwamba utakapoenda kuomba, namna ulivyoingia wakati wa kuomba sio namna ambayo utatoka baada ya kuomba. Kwa sababu gani? Tumeona kwa Yesu alipoingia kwenye kuomba sio namna aliyotoka baada ya kuomba. Neno la Mungu linasema uso wake uligeuka, mavazi yake yakawa meupe yakimetameta. Kwa hiyo mtu wa Mungu, mambo yako yatageuka, mavazi yako yatakuwa meupe yatametameta. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tuombe ili tuweze kuendelea mbele. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu tunakutukuza kwa ajili ya uaminifu wako. Tunasema asante kwa ajili ya muda huu wa maombi. Tunasema asante kwa namna ambavyo umetukusanya Baba yangu. Tunakushukuru kwa sababu tunajua baada ya maombi haya utatupa badiliko. Baada ya maombi haya tutapata uponyaji. Baada ya maombi haya mahusiano yetu na wewe Mungu yatakuwa mazuri na yatadumu katika jina la Yesu Kristo. Zaidi ya yote Baba yangu, ninaomba ukaseme na maisha yetu. Ninaomba ukatufundishe neno lako tukapate kuyaelewa na maandiko katika jina la Yesu Kristo. Amen. Amen, amen. Mpendwa msikilizaji, naomba uandike kichwa chetu cha somo la usiku wa leo kinasema maombi ya kukata kila mikono ya kichawi na ya watu wabaya iliyonyooshwa kuharibu maisha yangu. Naomba nirudie kichwa chetu cha somo, andika kwa unayeandika: maombi ya kukata kila mikono ya kichawi na ya watu wabaya iliyonyooshwa kuharibu maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba twende moja kwa moja kwenye neno, mtu wa Mungu. Dada Krista, naomba nisomee Matendo ya Mitume 12 mstari wa kwanza hadi wa 5.
Matendo ya Mitume 12 mstari wa kwanza hadi wa 5. Panapo majira yale yale, Herode mfalme akanyosha mikono yake kuwatenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa. Akamuua Yakobo ndugu yake Yohana kwa upanga. Na akiona ya kuwa imewapendeza Wayahudi, akaendelea akamshika na Petro. Siku hizo zilikuwa siku za mikate isiyochachwa. Alipokwisha kumkamata akamweka gerezani, Akamtia mikononi mwa vikosi vinne vya askari wanne wanne wamlinde, akitaka baada ya Pasaka kumtoa na kumweka mbele ya watu. Basi Petro akalindwa gerezani, nalo kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Leo kila mikono ya kichawi na ya watu wabaya iliyonyooshwa kwenye maisha yetu tutaenda kuikata kwa jina la Yesu.
Amen.
Ukisoma ili andiko, mtu wa Mungu, neno la Mungu linasema hivi: panapo majira yale yale Herode mfalme akanyoosha mikono yake kuwatenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa. Mtu wa Mungu, naomba upigie mstari, akanyoosha mikono yake kuwatenda mabaya. Kwa hiyo mtu wa Mungu, kwenye maisha ya watu unaona maisha yao yameharibika na hawajui uharibifu wa shetani au nguvu za giza umetokea wapi. Lakini neno la Mungu linatuweka wazi. Herode mfalme alinyoosha mkono wake kuwatenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na neno la Mungu linatuonyesha wakati. Anasema hivi, majira yale yale. Kwa hiyo kuna majira kwa hawa watu ambayo yalipokuwa yakitokea au yakijirudia, kuna kitu Herode anafanya. Neno la Mungu linasema Herode akanyoosha mikono yake. Mikono ambayo Herode alinyoosha haikuwa na lengo la kuwapa zawadi watu wa kanisa, hapana. Haikuwa na lengo ya kuwashika mikono kuwasaidia watu wa kanisa, hapana. Lakini neno la Mungu linatuweka wazi. Lengo la Herode kunyoosha mikono yake ilikuwa ni kuwatenda mabaya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na neno la Mungu linasema hivi, linawatenda mabaya sio watu wote, baadhi ya watu wa kanisa. Kwa hiyo watu waliokuwa wanatendwa mabaya walikuwepo kanisani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Walikuwepo kwenye maombi. Walikuwa wanamwamini Mungu. Walikuwa wanamtegemea Mungu. Na huyu Herode akunyoosha mkono wake kwa watu wengine, wale wale. Mtu wa Mungu, leo upo kwenye kanisa au upo kwenye vikundi vya maombi au upo na familia yako kwa ajili ya kuomba, lakini unaona kila baada ya miezi fulani uchumi wako unakuwa mbaya. Kila baada ya miaka fulani mahusiano yako na Mungu yanaharibika. Kila baada ya vipindi fulani baba anafukuzwa kazi. Kila baada ya miezi fulani uharibifu wa mimba kwa watoto wako ndo unatokea. Neno la Mungu linatueleza panapo majira yale yale. Kwa nini linaturudisha? Maanake kwenye haya majira kuna jambo lilikuwa linatokea. Na neno la Mungu linasema lilikuwa ni jambo baya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hilo jambo baya, mtu wa Mungu, lilikuwa linatendwa na mfalme Herode. Aliyekuwa analitenda hili jambo alikuwa na nguvu na nafasi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Neno la Mungu linasema kwenye mstari unaofuata, akamuua Yakobo ndugu yake Yohana kwa upanga. Kwa hiyo Herode aliponyoosha mkono wake kuwatenda mabaya, mstari wa pili unatuelezea ule ubaya ulikuwa ubaya gani? Ni mauti. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na anasema akamuua Yakobo ndugu yake Yohana kwa upanga. Kwa hiyo aliponyoosha mkono alikuwa na upanga, na ule upanga lengo lake lilikuwa ni kuleta mauti. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lilikuwa ni kuleta uharibifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lilikuwa ni kuleta maumivu. Ndio maana nimekuambia leo, mtu wa Mungu, tutaomba, tutakata hiyo mikono. Yeyote aliyenyoosha mikono kwenye nyumba yako, yeyote aliyenyoosha mikono kwenye biashara yako, yeyote aliyenyoosha mikono kwenye maisha yako binafsi, na aliponyoosha mikono lengo lake ni kwa ajili ya ubaya, mtu wa Mungu, kuleta mauti, Kuleta kuua mtu wa Mungu. Unaona vitu vyako vinakufa, auelewi ni kwa sababu gani. Sikiliza neno la Mungu. Kuna mfalme mahali, kuna mwenye nguvu mahali, kuna mtu mwenye madaraka mahali, kuna mtu aliyejiinua yeye mwenyewe, anajiona anatawala kuliko Mungu, anajiona ana sauti juu ya maisha yako, anajiona anaweza kuweka full stop kwenye maisha yako. Anajiona anaweza kutabiri ya kwamba hautafika mbele kwenye maisha yako. Na hawa watu, mtu wa Mungu, tunao, na amenyoosha mkono. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na mkono wake tayari umemuua Yakobo. Tayari umeua vitu ndani ya familia yako. Neno la Mungu linasema hivi, akamuua Yakobo ndugu yake Yohana kwa upanga. Mtu wa Mungu, unawaza Yohana alikuwa anaumiaje kumwona ndugu yake Yakobo ameuawa tena kwa upanga? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tena ameuliwa na watu wenye nguvu. Neno la Mungu linasema panapo majira yale yale, Herode mfalme akanyoosha mkono wake kuwatenda mabaya. Maana yake Herode alijiamini anao uwezo kuwatenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa. Alikuwa haogopi na hao watu akiomba. Alikuwa haogopi kuwaona hao watu wanamwamini Mungu. Alikuwa haogopi kuwaona kila siku kanisani au kuwaona na imani zao, kuwaona wanamtaja Mungu. Herode hakuogopa, mtu wa Mungu, alinyosha mkono wake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na akawatenda mabaya kweli kweli. Na hawa watu, mtu wa Mungu, tunao kwenye maisha yetu. Tunao hawa watu kwenye familia zetu. Wako wachawi, mtu wa Mungu, kwenye familia yako. Wapo watu wabaya kwenye jamii yako. Wapo kwenye ardhi ya nyumbani kwenu. Ndio wamenyoosha mikono yao. Wanahakikisha hakuna ajira kwenye familia yenu. Wanahakikisha hakuna ndoa kwenye familia yenu. Wanahakikisha hakuna wokovu kwenye familia yenu.
Amen.
Wanahakikisha madhabahu za kiganga, madhabahu za kichawi, madhabahu za miungu mingine ndio inajengwa kwenye familia yenu. Ndio wanaleta migogoro baina ya ndugu na ndugu kwenye familia yenu. Hawa watu wanajiona na nguvu, hawaogopi kusikia umeokoka. Hawaogopi kukuona unafunga. Hawaogopi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Neno la Mungu linasema hivi, na akiona ya kuwa imewapendeza Wayahudi, akaendelea akamshika na Petro. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Siku hizo zilikuwa siku za mikate isiyochachwa. Maana yake nini? Adui, mtu wa Mungu, aliyenyoosha mikono kwenye nyumba yenu, aliyenyoosha mkono kwenye maisha yako, aliyenyoosha mkono kwenye mafanikio yako, mtu wa Mungu aogopi tena. Anawaona watu wengine wanacheka ya kwamba maisha yake yanaharibikiwa siku baada ya siku. Kuna watu wanafurahia ndugu zao namna ambavyo wako pale pale, umaskini uko vile vile. Unao marafiki wanakucheka, mtu wa Mungu. Wanafurahia namna ambavyo hausogei. Wanasema yule alimaliza na degree. Wanasema alimaliza na masters. Wanasema tena anayo na PhD. Wanasema tena alifungua na duka hivi, nakwambia amefunga, amejaribu kufungua na genge. Wanasema tena alianza na mtaji wa karanga hivi, navyokwambia yupo ombaomba, yupo kwenye inbox za watu. Neno la Mungu linasema hivi, na akiona kuwa imewapendeza Wayahudi akaendelea. Shetani anaona kuna watu wanaendelea kuchekelea ya kwamba namna kwenye nyumba yenu mmestack, namna hampigi hatua. Kwa hiyo anaendelea. Anasema nilimshika na kaka yao, nimemuingiza kwenye addiction, nimemshika na dada yao mkubwa, nimesababisha divorce, nimemshika na shemeji yao, nimemletea miscarriage, nimemshika na baba yao, nimekula uchumi wake, nimemshika na mama yao, nimempa magonjwa ya pressure, nimempa magonjwa ya mapafu, nimempa magonjwa ya vichomi. Anaona mnachekelea, anaona amchukui hatua, anaona amshtuki, anamshika na mtoto.
Anaamua kuingia na kwenye uzazi, anakishika na kizazi, anaenda na kwa wajukuu, tena amejipanga kufika kwa vitukuu.
Mm. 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 Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anaona ameshaleta ushoga kwenye familia zetu, anaona ameleta roho za kukataliwa, anaona amefurahi, anaona watu wanavyoomboleza, tumaini lao limekatika kwa Mungu.
Mm. Mm. Mm.
Anaendelea.
Mm.
Neno la Mungu linasema alipoona vile ya kwamba kamuua Yakobo, anaona watu wanaendelea kupendezwa, Wayahudi wanapendezwa.
Mm. Mm.
Unapendezwaje mtu anapokufa?
Mm.
Unapendezaje mauti inavyoendelea kukushambulia?
Mm.
Unapendezaje magonjwa yanavyoendelea kukuharibu? Kumbe shetani anafurahia, anasema wamefurahia, anakamata mwingine.
Mm. Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndicho tunachokiona Herode mfalme alichokifanya.
Mm.
Tena neno la Mungu anasema hivi, kuwatenda mabaya.
Mm.
Kwa hiyo shetani amenyosha mkono wake kuwatenda mabaya.
Mm.
Anaona ameshatoa baya la kwanza, limepokelewa vizuri, familia wamelikubali, wanasema hili ni tatizo letu, hili ni ugonjwa wetu, basi tutaishi hivi hivi.
Mm. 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 Mm.
Anaona mmesusa, anaona umejikatia tamaa, ananyosha mkono, anasema sasa nimeshaharibu baba na mama, ngoja niharibu na uzao wao.
Mm. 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 Mm.
Anasema sasa nimeshaharibu uzao wao, ngoja niingie kwa wajukuu. Neno la Mungu linasema akamkamata na Petro. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Dada Krista, naomba nisomee mstari wa 4 na wa 5.
Alipokwisha kumkamata, akamweka gerezani, akamtia mikononi mwa vikosi vinne vya askari wanne wanne wamlinde, akitaka baada ya Pasaka kumtoa na kumweka mbele za watu. Basi Petro akalindwa gerezani, nalo kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Mungu linasema hivi, alipokwisha kumkamata akamweka gerezani, akamtia mikononi mwa vikosi vinne vya askari wanne wanne.
Mm. Mm.
Mtu wa Mungu, nimekwambia leo tunakata mikono.
Amen.
Unamwona Herode anamkabidhisha Petro mikononi mwa askari.
Mm.
Na mikononi mwa askari wanamlinda tena vikosi vinne vinne.
Mm.
Mtu wa Mungu, shetani alipoona amekukamata, ameshakufanyia uharibifu, sasa ameingia kwenye uzao wako, ameingia kwenye mafanikio yako, ameingia kwenye plani zako, kwenye mipango, ameitia gerezani.
Mm. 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 Mm.
Anakuangalia una plani kufanya nini?
Mm.
Plani zako ni nini?
Mm.
Mipango yako ni nini?
Mm.
Unapanga mwakani kuanza ujenzi, nimekukamata, utafanya ujenzi.
Mm. Mm. Mm.
Tena ameweka vikosi vya askari uko kwenye mikono yao, wanahakikisha haupigi hatua, mtu wa Mungu.
Mm. Mm. Mm.
Wanahakikisha hakuna jambo utafanya utapata faida.
Mm.
Wanahakikisha hautafika kwenye hatma ya maisha yako.
Mm.
Usiku wa leo lazima tuwashughulikie.
Amen.
Neno la Mungu linasema hivi, ukisoma mstari wa 5, basi Petro akalindwa gerezani, nalo kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake.
Mm.
Mtu wa Mungu, nimekwambia leo tunaenda kuomba.
Amen.
Na tupo kwenye mwezi wa maombi.
Amen.
Lazima tuombe kwa juhudi ili tuone matokeo.
Mm. Amen.
Lazima tuombe kwa juhudi ili tuone matokeo.
Amen.
Kanisa alikuomba wakati Yakobo anauawa.
Mm.
Alikuomba.
Mm.
Kanisa halikuomba wakati Yakobo anakamatwa, halikuomba.
Mm.
Tena Yohana alikuwepo, ndugu yake.
Mm.
Aliona, hakuomba.
Mm.
Lakini walipoona uharibifu unaendelea, walipoona hali zinazidi kuwa ngumu, tena wanaona na Petro kakamatwa, wanasema kama hatutamuomba Mungu hatauawa kama ambavyo Yakobo aliuawa.
Mm. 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 Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Neno la Mungu linasema kanisa likaomba kwa juhudi.
Amen.
Mtu wa Mungu, najua hasara shetani alishaileta kwenye familia yako.
Mm.
Najua huzuni zilishaingia kwenye familia yako.
Mm.
Najua sikitiko lilishakuja kwenye familia yako.
Mm.
Najua uchungu ulishawahi kuja kwenye familia yako.
Mm.
Lakini tunasema ndio uliingia kwa sababu mwanzo hatukuomba vizuri.
Mm.
Lakini leo tumegundua ya kwamba ipo mikono ambayo imenyooshwa kwa ajili yetu ili kutuangamiza.
Mm.
Tumeamua kuomba.
Mm.
Tena tunaomba kwa juhudi kuhakikisha kila jambo ambalo shetani amelikusudia, ambalo adui amelikusudia, kuanzia leo halitafanikiwa tena kwa jina la Yesu Kristo.
Amen. Mm. Amen. Amen.
Ngoja tuende mbele kidogo.
Naomba nisomee Matendo 12 mstari wa 11.
Matendo 12 mstari wa 11. Hata Petro alipopata fahamu akasema, sasa nimejua yakini ya kuwa Bwana amempeleka malaika wake na kunitoa katika mkono wa Herode na katika kutazamia kote kwa taifa la Wayahudi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Baada ya maombi, unaona Petro anatoka gerezani.
Mm. Mm.
Sio tu anatoka gerezani, mikono ya Herode haikufanikiwa kumuua.
Mm.
Ona anaposema hapa, hata Petro alipopata fahamu akasema, sasa nimejua yakini ya kuwa Bwana amempeleka malaika wake na kunitoa katika mkono wa Herode.
Mm. Mm.
Mkono gani ule ambao aliunyoosha mwanzoni?
Mm, mm, mm.
Ule alionyoosha kuwatenda mabaya baadhi ya kanisa.
Mm.
Mkono ule ambao Herode akinyoosha haurudi tupu, unarudi na uharibifu.
Mm. Mm.
Aliponyoosha kwanza, alihakikisha Yakobo amekufa.
Mm.
Aliponyoosha tena, alihakikisha Petro amemkamata na amemtia gerezani.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini kanisa lilipoomba, Petro anasema akajua ya kwamba malaika wa Bwana ndiye aliyetumwa na akatolewa kwenye mikono ya Herode.
Mm. Mm. Mm.
Maana yake akikuwa kitu rahisi kutoka kwenye mikono ya Herode.
Mm. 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 Amen.
Hakikuwa kitu rahisi kutoka kwenye ile mikono ya uharibifu. Ndio maana anasema sasa nimejua yakini ya kuwa Bwana amempeleka malaika wake na kunitoa katika mikono.
Mm. Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wapo watu leo mnanisikiliza, lakini mmeshikwa na mikono ya wachawi.
Mm. Mm.
Ndio wanawaendesha maisha yenu, ndio wamewatia kwenye magereza, ndio wanasababisha mtu wa Mungu hizo dili hazitiki, ndio wanasababisha hayo maumivu mtu wa Mungu, ndio wanasababisha hizo failure.
Mm. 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 Mm.
Hauoni mafanikio yoyote, hauoni mafanikio kiuchumi, hauoni mafanikio kwenye uzao, hauoni mafanikio kwenye ardhi, hauoni mafanikio yoyote yale.
Mm. Mm.
Kwa nini? Kuna mikono imekushikilia.
Mm.
Petro anasema alijua Mungu amemwagiza malaika, na yule malaika ndiye aliyefanikiwa kumtoa kwenye mikono ya Herode.
Mm. Mm. Mm.
Maana yake nini? Mikono ya Herode haikuwa mikono ya kawaida.
Mm. Mm.
Mikono ya Herode ilikuwa ni mikono yenye nguvu.
Mm.
Mikono ya Herode ilikuwa ni mikono inayolindwa. Neno la Mungu linasema ni mikono ya mfalme.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ilikuwa na nafasi kwenye ulimwengu wa roho.
Mm.
Ilikuwa inatawala, ikisema inachinja, inachinja.
Mm.
Ikisema inanyonga, inanyonga.
Mm.
Ikisema inamtoa mtu kibali, inamtoa.
Mm.
Ikisema inakutoa kwenye nafasi, inakutoa. Mtu wa Mungu, ipo mikono ya watu wabaya wamenyoosha kwenye maisha yako.
Mm. Mm.
Ndio maana hauna kibali kwenye kazi.
Mm. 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 Mm.
Ndio maana watu hawaji dukani kwako kununua bidhaa zako kwa sababu ya mikono.
Mm. Mm.
Inasema hamtaingia pale, hamtanunua pale.
Mm. Mm.
Ipo mikono ya watu wabaya, mtu wa Mungu, imeahidi hautavuka mipaka, hautaenda popote. Mtu wa Mungu, kama hautaomba kwa juhudi, maombi atakayopelekea Mungu amtume malaika akutoe kwenye hiyo mikono, hautakaa kuona badiliko.
Mm. Mm. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Neno la Mungu linasema hivi, hata Petro alipopata fahamu akasema, sasa nimejua.
Mm. Mm.
Maana yake Petro aling'amua.
Mm.
Maana yake Petro alielewa.
Mm.
Aliona, mtu wa Mungu, mikono ya Herode ilivyokuwa na nguvu.
Mm.
Mikono ya Herode ilivyokuwa imejaa chuki na hasira.
Mm.
Mikono ya Herode ilivyokuwa imejaa kutimiza aliyoyapanga.
Mm.
Kama haukuwa mkono wa malaika, Petro asingetoka.
Mm. Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na sisi leo, mtu wa Mungu, tutaomba.
Amen.
Tutahakikisha kila mikono ya watu wabaya iliyotuweka chini usiku wa leo inatuachia.
Mm. Mm. Amen.
Kila mikono ya watu wabaya iliyotuzika usiku wa leo inatuachia.
Amen.
Kila mikono ya watu wabaya iliyoleta vurugu kwenye maisha yetu, iliyoleta maumivu, iliyotuumiza, iliyotuandikia mambo mabaya, iliyotulaani, leo inatuachilia.
Mm. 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 Amen.
Ngoja nikuonyeshe andiko moja, mtu wa Mungu. Dada Krista, naomba nisomee Ayubu 1 mstari wa 11 hadi wa 12.
Ayubu 1 mstari wa 11 hadi wa 12. Lakini nyosha mkono wako sasa, uyaguse hayo yote alionayo, naye atakukufuru mbele za uso wako. Bwana akamwambia Shetani, tazama, yote aliyonayo yamo katika uwezo wako, lakini usinyoshe mkono wako juu yake yeye mwenyewe. Basi Shetani akatoka mbele za uso wa Bwana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana, mtu wa Mungu.
Amen.
Ukisoma ili andiko, mtu wa Mungu, neno la Mungu linasema hivi: lakini nyosha mkono wako sasa uyaguse hayo yote alionayo, naye atakukufuru mbele za uso wako. Bwana akamwambia Shetani, tazama, yote alionayo yamo katika uwezo wako, lakini usinyoshe mkono wako juu yake yeye mwenyewe. Basi Shetani akatoka mbele za uso wa Bwana. Mtu wa Mungu, ukisoma hili andiko, maana yake kwenye ulimwengu wa roho ipo mikono inayonyooshwa juu ya watu.
Mm.
Sasa yaangalie maisha yako, ni mkono wa nani umenyoshewa?
Mm.
Neno la Mungu linasema huyu mtu wa Mungu ni Shetani, anaongea na Mungu, anamwambia Mungu anyoshe mkono wake kwa Ayubu ili Ayubu apate shida, kwa sababu Shetani alikuwa anamuonea wivu Ayubu, anamuona Ayubu amebarikiwa, na kila anapojaribu kunyosha mkono wake kwa Ayubu, Bwana amemlinda.
Mm.
Kwa hiyo Shetani anaongea na Mungu, anamwambia Mungu, basi nyosha mkono wako wewe uyaguse.
Mm.
Ukiangalia kwenye mstari wa 11, wa 12, mtu wa Mungu, kuna kitu naomba kifuatilie. Bwana akamwambia Shetani, tazama, yote alionayo yamo katika uwezo wako, lakini usinyoshe mkono wako juu yake yeye mwenyewe.
Mm.
Pigia mstari mkono wako juu yake mwenyewe. Maana yake Shetani alikuwa na uwezo wa kunyosha mkono wake hadi kwenye maisha ya Ayubu.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu amemruhusu Shetani anyoshe mkono wake juu ya mambo mengine ya Ayubu, lakini sio maisha yake mwenyewe.
Amen.
Neno la Mungu linatueleza baada ya Shetani kunyosha mkono wake, unaona mabaya yaliyompata Ayubu.
Mm.
Watoto wake wote walikufa.
Mm.
Vijakazi wake wote walikufa.
Mm.
Mifugo yake yote ilikufa. Mali zake zote zilikufa. Mtu wa Mungu, juu nimekuonyesha Herode aliponyosha mkono wake kwa watu wa kanisa, mtu wa Mungu, unaona mabaya yaliwapata. Unaona mauti, mtu wa Mungu, inafika kwa Yakobo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mtu wa Mungu, ukiona sana mauti kwenye maisha yako, ukiona mauti kwenye mazingira yako, ukiona mauti kwenye jamii yako, angalia nani amenyosha mkono.
Amen. Mm.
Ndio maana nimesema usiku wa leo tutaikata hiyo mikono ya watu wabaya, ya watu wachawi, watu waharibifu.
Amen. Mm. Mm. Mm.
Na Mungu anataka kutusaidia. Kwa hiyo anavyotaka kutusaidia, ametufunulia neno lake, ipo mikono ya watu wabaya.
Mm. Mm.
Lengo lao ni kuua.
Mm.
Mtu wa Mungu, nini kimekufa kwenye maisha yako?
Mm.
Kuna mwingine unahangaika na afya, mtu wa Mungu, unaumwa mwili wote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Magonjwa yanakuandama, kumbe adui amenyosha mkono kwenye afya yako.
Mm. Mm.
Mungu anamwambia Shetani, gusa, lakini mkono wako usinyoke juu yake mwenyewe.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na leo tutaomba, mtu wa Mungu.
Mm.
Tutahakikisha mikono yote tunaikata.
Mm.
Kwenye uchumi wetu tunaikata.
Amen.
Kwenye hatua zetu tunaikata.
Amen.
Kwenye mahusiano yetu na Mungu tunaikata.
Amen.
Watu wengine shetani amenyosha mikono yenu kwenye uwezo wenu wa kuomba.
Mm.
Hauombi kama zamani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Uwezo wako wa kuomba umeshuka.
Mm.
Kiu ya kuomba imeondoka. Wapo watu walionyosha mikono yao.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ngoja nikupeleke mbele kidogo, mtu wa Mungu, tukaombe. Dada Kristo, naomba nisomee Matendo 2 mstari wa 22 na wa 23.
Matendo 2 mstari wa 22 na wa 23. Enyi waume wa Israeli, sikilizeni maneno haya. Yesu wa Nazareti, mtu aliyedhihirishwa kwenu na Mungu kwa miujiza na ajabu na ishara ambazo Mungu alizifanya kwa mkono wake kati yenu, kama ninyi wenyewe mnavyojua.
Mtu huyu alipotolewa kwa shauri la Mungu lililokusudiwa na kwa kujua kwake tangu zamani, nyinyi mkamsulubisha kwa mikono ya watu wabaya, mkamuua.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtu wa Mungu, ukisoma hii Matendo 2:22 na 23, neno la Mungu linatuweka wazi namna ambavyo Yesu aliletwa kwetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Aliletwa ili adhihirishe kwetu ya kwamba ni mwana wa Mungu, ili atuokoe. Lakini neno la Mungu linatufunulia hili kwenye mstari wa 23. Anasema hivi, mtu huyu alipotolewa kwa shauri la Mungu mlilokusudiwa na kwa kujua kwake tangu zamani, ninyi mkamsulubisha kwa mikono ya watu wabaya mkamuua. Mtu wa Mungu, angalia mikono ya watu wabaya, lengo lake ni kuua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unamuona mtu wa Mungu Herode ananyosha mikono kwa kanisa, lengo ni kuua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unamuona shetani ananyosha mikono kwa Ayubu, lengo ni kuua. Na mikono yote ya watu wabaya iliponyooshwa tu, unaiona mauti kwenye maisha ya watu. Unaiona mauti kwa watu wa kanisa. Unaiona mauti kwa vitu vya Ayubu. Ayubu alifiliwa na watoto, mtu wa Mungu. Mali zake zilikufa, mifugo yake ilikufa, afya yake pia, mtu wa Mungu. Kama Mungu asingemzuia shetani kuondoa uhai wa Ayubu, Ayubu tungekuwa tunaye. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Neno la Mungu linasema Yesu alileta kwetu tukijua ni mwana wa Mungu, lakini tukamkabidhi kwenye mikono ya watu wabaya wakamuua. Mtu wa Mungu, nani leo amenyoosha mikono yake kwenye maisha yako? Nani leo amenyoosha mikono yake kwenye biashara yako? Nani leo amenyoosha mikono yake kwenye ndoa yako? Nani leo amenyoosha mikono yake kwenye maisha yako? Hebu fanya tathmini kidogo ya maisha yako, mtu wa Mungu. Je, unaiona mikono ya nani? Unaiona mikono ya Mungu kwenye maisha yako au mikono ya mharibu kwenye maisha yako? Neno la Mungu linasema mikono ya watu wabaya iliponyooshwa tu, mauti. Unaona hasara, unaona dhuluma, unaona ukiwa, unaona simanzi, unaona maombolezo, unaona vilio, unaona kukata tamaa, unaona roho za kukataliwa, unaona kuacha na kuachana, kuachwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nani amenyoosha mikono yake kwenye maisha yako? Ndio maana nimesema usiku wa leo, kama kanisa lilivyoomba kwa juhudi, ndivyo na sisi tutaomba kwa juhudi.
Amen.
Ili yule yule malaika aliyetumwa na Mungu aende kwa Petro akamtoe aje kwetu.
Amen.
Petro anasema alijua Mungu ndiye alimtuma malaika na akamtoa kwenye mikono ya Herode.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unamuona shetani anaomba kunyosha mkono wake kwa Ayubu. Mtu wa Mungu, nani leo ameomba kunyoosha mikono yake juu yako? Nani leo ameenda kwa waganga wa kienyeji akaomba waganga wanyooshe mikono yao juu yako? Nani leo ameenda kwenye kupiga ramli, kupiga manyanga, kulala makaburini na kunyoosha mikono yake juu ya jina lako, juu ya afya yako, juu ya maisha yako? Mtu wa Mungu, umejawa na sikitiko jingi sana, umejawa na machozi na malalamiko, lakini hujui ya kwamba wapo watu kazi yao ni kunyoosha mikono. Wanasema yule hatofika, yule hatomaliza shule, yule nakwambia hatomaliza popote, maisha yake yataharibika, yule hatoenda mjini, atabaki kijiji hiki hiki, yule si amelima vitunguu, nasema hatovuna hata kimoja, yale matikiti hayatafika sokoni, yataharibika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nasema usiku tutakata hiyo mikono.
Amen.
Mikono ya watu wabaya tutaikata kwa jina la Yesu.
Amen.
Mikono ya kichawi tutaikata kwa jina la Yesu.
Amen.
Mikono ya watu wowote ambao wamekusudia kukumaliza, mtu wa Mungu, Tunaikata usiku wa leo kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Neno la Mungu linasema shetani alikuwa anaongea na Mungu.
Mm.
Anamwambia Mungu, nyosha mkono, nyosha mkono.
Mm, mm.
Mungu akamwambia yote yako mikononi mwako.
Mm.
Nyosha mikono yako yote yote. Kuna watu mali zenu zote zipo kwenye mikono ya shetani.
Mm.
Familia zenu zote zipo kwenye mikono ya shetani.
Mm.
Mmefungwa kwenye magereza kwa sababu mpo kwenye mikono ya shetani.
Mm.
Lakini usiku wa leo Mungu amelileta neno hili ili akuokoe.
Amen.
Twende tuikate hiyo mikono.
Amen.
Tunaikataje? Kwa kuomba kwa juhudi.
Amen.
Neno la Mungu alituambii kingine chochote. Linasema kanisa likakataa. Likasema safari hii Petro hauawi. Ndio likaingia kuomba kwa juhudi.
Amen. Amen.
Mtu wa Mungu sema safari hii sifi.
Amen.
Safari hii siishii hapa.
Amen.
Safari hii maisha yangu hayapotei.
Amen.
Safari hii silazwi tena.
Amen.
Safari hii mimi nitapona. Lazima mikono ya watu wabaya ikatwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Emshukuru Mungu mahali ulipo. Randa kabade.
Bwana Yesu, tunakushukuru. Asante kwa rehema zako na fadhili zako e Bwana.
Riko manda kabade. Zeri amanda kabade.
Asante kwa uaminifu wako e Bwana.
Riko manda kabade.
Tunakushukuru kwa rehema zako na fadhili zako e Bwana.
Zori amanda kabade. Riko manda kabade.
Asante kwa ajili ya neno la siku ya leo e Bwana.
Zori amanda kabade. Reko manda kabade.
Asante kwa kusema nasi e Bwana.
Riko manda kabade.
Asante kwa kutufunulia maarifa yako e Bwana.
Zoria katara manda kabade.
Nasi tumeyajua maarifa yako e Bwana.
Reko mashataya manda kabade.
Tunakushukuru kwa upendo wako na uaminifu wako e Bwana.
Zoriko manda kabade. Riko manda kabade.
Tunakushukuru Mungu mwaminifu.
Zoroko manda bashara manda.
Asante kwa kusema nasi.
Zoriko mashataya.
Asante kwa ajili ya malaika zako ambao wako tayari kutuhudumia, ambao wako tayari kututoa.
Reko masala mande. Riko sharaba saramande. Riko sharata ya mande.
Tunakutukuza Mungu Mwokozi.
Zoriko manda kabade.
Asante kwa ajili ya uwepo wako uliotufunika mahali hapa.
Riko manda kabade. Reko masharamande.
Asante kwa ajili ya malaika wako wenye upanga ambao wako tayari kukata kila mikono, kila mikono ya kichawi, kila mikono ya watu wabaya iliyonyoshwa juu yetu.
Zoriko manda kabade. Ribo shata pasaramande. Reko sharamande. Zoroko manda. Zoriko manda kabade. Zoriko manda kabade.
Tunakushukuru e Bwana, tunakutukuza e Bwana, maana kila mikono inatuachia usiku wa leo.
Zoroko pashataya. Riko manda kabade. Zoro manda kabade. Katika jina la Yesu. Mtu wa Mungu sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu, Bwana Yesu, kwa jina la Yesu, ninasema kila mikono ya watu wabaya iliyonyooshwa kwenye maisha yangu katika sasa, kwa jina la Yesu, kila mikono ya kichawi iliyonyooshwa kwenye maisha yangu katika sasa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kila mikono ya kuua, kila mikono ya uharibifu iliyonyooshwa kwenye maisha yangu katika sasa, katika sasa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kila mikono ya uharibifu, kila mikono ya uharibifu iliyonyooshwa kwenye maisha yangu katika sasa, katika sasa.
Bwana Yesu. Kwa jina la Yesu. Ninasema kila mikono ya watu wabaya iliyonyooshwa kwenye maisha yangu katika sasa, kwa jina la Yesu, kila mikono ya kichawi iliyonyooshwa kwenye maisha yangu katika sasa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kila mikono ya kuua, kila mikono ya uharibifu iliyonyooshwa kwenye maisha yangu katika sasa, katika sasa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kila mikono ya uharibifu, kila mikono ya uharibifu iliyonyooshwa kwenye maisha yangu katika sasa, katika sasa. Haya, mtu wa Mungu, nena mbele za Mungu, kata hiyo mikono.
Baba, katika jina la Yesu ninakuja mbele zako e Bwana, ninakuja mbele zako usiku wa leo nikileta kila mikono iliyonyoshwa juu yangu, iliyonyoshwa ili kunitenda mabaya, kwa jina la Yesu Kristo ninatamka inakatika.
Randa basharamande. Zoria manda kabade. Reko manda kabade.
Ninakata kila mikono ya maadui, ninakata kila mikono ya kichawi, ninakata kila mikono ya watu wabaya kwa jina la Yesu.
Randa kasharamande. Kata hiyo mikono, kata, kata. Kata kwa jina la Yesu Kristo. Kata hiyo mikono.
Kila mikono ya uharibifu ninaikata kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kata kwa jina la Yesu. Kata kwa jina la Kata kwa jina la Yesu. Kata hiyo mikono. Tunakata kila mikono ya watu wabaya.
Neno lako linasema wewe ni upanga ukatao kuwili.
Zoramanda kabade.
Neno lako ni upanga linakata huku na huku, nami kwa neno lako ninakata kila mikono iliyonyoshwa juu yangu, iliyonyoshwa juu ya maisha yangu, ninakata kila mikono ya kichawi, kila mikono ya uharibifu, kila mikono ya kuua, kila mikono iliyonyoshwa kunitenda mabaya, ninaikata, ninaikata kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ninakata, ninakata kwa upanga wa Roho Mtakatifu, ninakata kwa upanga, kwa upanga wa malaika, kila mikono ninaikata kwa jina la Yesu, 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 la Yesu, kila mikono kwenye ulimwengu wa roho iliyonyoshwa kwenye familia yangu, ninaikata, ninaikata kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Zoromanda kabade. Zoromanda kabade. Rekomanda kabade. Zoramanda kabade. Zoromanda kabade. Zoromanda kabade. Zoromanda kabade. Zoromanda kabade. Rekomanda kabade. Kata kwa jina la Yesu. Kila mikono. Kila mikono. Tunaikata. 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 Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kata mtu wa Mungu. Kata mtu wa Mungu. Kata hiyo mikono. Kata kwenye familia. Kata kwenye kazi. Kata kwenye mahusiano. Kata kwenye maisha yako. Kata kwa jina la Yesu. Kata kwa jina la Yesu. Kata kwa jina la Yesu. Kata sasa hivi. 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 Kata kwa jina la Yesu. Kata kwa jina Kata kwa jina Yesu. Kila mikono, kila mikono ya ubaya, kila mikono ya mauti, kila mikono ya uongo, kila mikono ya uongo, kila mikono ya uharibifu, kata kwenye familia yako, kata kwenye uzao wako, kata kwa wazazi wako.
Kila mikono ya adui, kila mikono ya Herode iliyonyoshwa, iliyonyoshwa, iliyonyoshwa juu ya watu wa kanisa ili kuharibu, ili kuharibu, ninaikata kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Randa baba baba baba, zarabanda kabari, zaramanda kabari, zaramanda kabari. Kata hiyo mikono, kata hiyo mikono, kata hiyo mikono, kata hiyo mikono. Zaramasharaman, zoromanda kabari, zoromanda kabari. Kata kwa jina Yesu, kata hiyo mikono, mikono hiyo kata, mikono hiyo kata, hiyo kwenye maisha yako, kata kwenye maisha yako.
Mikono ya uharibifu katika kwa jina la Yesu, nakata kila mikono ya uharibifu kwenye maisha yangu, nakata kila mikono ya mauti kwenye maisha yangu, nakata kila mikono ya ubaya kwenye maisha yangu, nakata kila mikono iliyoinuka kinyume na mimi, kinyume na maisha yangu, kinyume na kazi yangu, kinyume na mume wangu, kinyume na mke wangu, kinyume na mahusiano yangu, kinyume na uzao wangu, kinyume na uchumi wangu, naikata kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Sema na kata, sema na kata kila mikono ya uharibifu kwenye maisha yangu, nakata kila mikono ya mauti kwenye maisha yangu, nakata kila mikono ya ubaya kwenye maisha yangu, nakata kila mikono iliyoinuka kinyume na mimi, kinyume na maisha yangu, kinyume na kazi yangu, kinyume na mume wangu, kinyume na mke wangu, kinyume na mahusiano yangu, kinyume na uzao wangu, kinyume na uchawi wangu, na uchumi wangu, naikata kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila mikono ya mauti, kila mikono ya ubaya, kila mikono ya wizi, kila mikono ya uharibifu, naikata, naikata kwa jina la Yesu.
Kila mikono ya mauti, kila mikono ya ubaya, kila mikono ya wizi, kila mikono ya uharibifu, naikata, naikata kwa jina la Yesu.
Kila mikono ya ugonjwa naikata sasa, naikata sasa kwa jina la Yesu.
Kila mikono ya ugonjwa naikata sasa, naikata sasa kwa jina la Yesu.
Haya, mtu wa Mungu, omba, omba, kazana. Randa kaba sharamanda, zoromanda, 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 rakataya, zarabasharama, katika sasa, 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 kwenye maisha yangu, kwenye maisha yangu, kwenye maisha yangu.
Ninakata kila mikono, kila mikono iliyoinua kinyume na mimi, iliyoinuka kinyume na maisha yangu, kila mikono ya kipepo, kila mikono ya kichawi, katika kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, katika kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Neno lako linasema Petro alisema amefahamu ya kuwa ni malaika aliyemtoa kwenye mikono ya Herode.
Zarababababababababa, rekomanda kabade, zoromanda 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 kabade.
Nami leo ninaruhusu malaika wapite, wapite kwenye maisha yangu, wapite kwenye mji wangu, wapite, wanitoe kwenye kila mikono ya maadui, kwenye kila mikono ya kichawi, kwenye kila mikono ya uharibifu iliyonyoshwa juu yangu, ninaikata, ninaikata kila mikono, kila mikono ya ubaya, kila mikono iliyoinuka kinyume na mimi, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ninaikata, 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 ninaikata kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ruhusu hao malaika, ruhusu hao malaika wakutoe kwenye kila mikono ya mashetani, kwenye kila mikono ya wachawi. Pitisha malaika, pitisha malaika, ruhusu ya malaika, ruhusu ya malaika. Randa kaba baba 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 baba, zarabasharamana. Omba mtu wa Mungu, omba mtu wa Mungu, omba mtu wa Mungu, omba mtu wa Mungu. Kata hiyo mikono kwenye familia yako, kata hiyo mikono kwenye nyumba yako, kata hiyo mikono kwenye afya yako. Randa basharama, kata kwa jina la Yesu, kata sasa hivi, kata, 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 kata kwenye tumbo lako la uzazi, kwenye damu yako, kwenye afya yako, kwenye kifua chako, kata sasa hivi, kata sasa hivi, kwenye mahusiano, kwenye shule, kwenye kilimo, kwenye uzao, kwa watoto wako, kwa wajukuu zako, kwenye migogoro, kata hiyo mikono, kata hiyo mikono, kata sasa.
Ninaruhusu malaika wapite sasa, wanitoe. Ninatoka, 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 ninatoka kwenye mikono ya maadui, ninatoka kwenye mikono ya kichawi, ninatoka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Tunakatakata, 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 kata, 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 mikono yote, mikono ya ubaya, kata sasa hivi, kata sasa hivi, kata sasa hivi, kata sasa hivi, kata kwa jina, kata kwa jina, kachia, achia, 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 toka, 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 toka wewe mikono, toka wewe mikono unayonirudisha nyuma, toka kwa jina Yesu, toka sasa hivi, toka kwa jina la Yesu, toka mikono ya madeni, toka sasa hivi, mikono ya madeni, toka kwa jina la Yesu, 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 toka kwa jina la Yesu.
Ninaikata kwa upanga, ninaikata kwa upanga kila mikono, kila mikono ya kichawi, ya kichawi, achia maisha yangu, achia maisha yangu, achia uchumi wangu, achia afya yangu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka mikono ya ubaya, mikono ya kichawi, toka, toka, toka.
Randa kabari, zaramanda kabari, zoromanda kabari, zoromanda kabari, zoromanda kabari, toka, toka, toka kwenye hiyo mikono, ikate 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 kwa jina, ikate kwa jina, ikate, ikate, ikuachie, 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 ikuachie kwa jina la Yesu Kristo.
Kila mikono iliyoweka maisha yangu mikononi mwake, ninaikata, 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 ninaikata kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ninaikata, ninaikata kila mikono iliyoinuka kuleta mauti maishani mwangu, ninaikata, ninaikata kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu asifiwe. Sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, neno lako linasema, Herode akamkamata Petro na akamweka gerezani.
Bwana Yesu, Bwana Yesu, neno lako linasema Herode akamkamata Petro Na akamweka Gerezani.
Bwana Yesu, ipo mikono, leo hii imetufungia kwenye magereza, Ipo mikono, leo hii imetufungia kwenye mashimo, Ipo mikono, leo hii imetufungia kwenye vyumba, Usiku wa leo tunaikata hiyo mikono, tunaikata hayo magereza, tunayakata hayo mashimo, tunaamuru kwa jina la Yesu, tunatoka sasa, tunatoka sasa, tunatoka sasa, tunatoka sasa, tunatoka sasa, kwenye kila gereza, kwenye kila shimo, kwenye kila kaburi, ambalo tumewekwa na hiyo mikono, na sasa hivi tunaamuru malaika atutoe kwenye hiyo mikono, kwa nguvu, kama alivyomtoa Petro kwenye mikono ya Herode.
Bwana Yesu, ipo mikono leo hii imetufungia kwenye magereza. Ipo mikono leo hii imetufungia kwenye mashimo. Ipo mikono leo hii imetufungia kwenye vyumba. Usiku wa leo tunaikata hiyo mikono, tunaikata hayo magereza, tunayakata hayo mashimo, tunaamuru kwa jina la Yesu, tunatoka sasa, tunatoka sasa, tunatoka sasa, tunatoka sasa, tunatoka sasa, kwenye kila gereza, kwenye kila shimo, kwenye kila kaburi ambalo tumewekwa na hiyo mikono, na sasa hivi tunaamuru malaika atutoe kwenye hiyo mikono, kwa nguvu, kama alivyomtoa Petro kwenye mikono ya Herode.
Malaika, ninawaamuru, mnitoe kwenye mikono ya watu wabaya, ya mashetani, ya majini, ya mapepo, ya wauaji.
Malaika, ninawaamuru, mnitoe kwenye mikono ya watu wabaya, ya mashetani, ya majini, ya mapepo, ya wauaji.
Nitoeni sasa, kwa nguvu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Nitoeni sasa kwa nguvu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ninatoka kwenye mikono ya watu wabaya, Ninatoka kwenye mikono ya watu wenye nguvu, Ninatoka kwenye mikono ya majini, ya mashetani, ya marohani, ya watu wabaya.
Ninatoka kwenye mikono ya watu wabaya. Ninatoka kwenye mikono ya watu wenye nguvu. Ninatoka kwenye mikono ya majini, ya mashetani, ya marohani, ya watu wabaya.
Natoka sasa kwa jina la Yesu.
Natoka sasa kwa jina la Yesu.
Haya, mtu wa Mungu, omba ya kwamba utoke kwenye hiyo mikono.
Ninatoka kwenye mikono, ninatoka kwenye mikono ya watu wabaya, kila mikono iliyoniweka kwenye magereza, ninatoka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ninatoka kwa jina la Yesu, kila mikono, kila mikono iliyoniweka kwenye mashimo, kila mikono iliyonifungia kwenye vyumba, kila mikono iliyonifungia kwenye magereza, ninavunja, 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 ninatoka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ninatoka kwenye magereza, ninatoka kwenye mashimo, ninatoka kwenye hivyo vyumba kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa nguvu ile ya malaika, ninatoka, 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 ninatoka kila mahali nilipofungiwa na mikono ya maadui magerezani, ninatoka kwenye mashimo, ninatoka kwenye makaburi, ninatoka kwenye vyumba, ninatoka, ninatoka na uchumi wangu, ninatoka na afya yangu, ninatoka na kibali changu, ninatoka kila mikono iliyobeba mali zangu na kuzifungia, ninaikata, ninaikata, ninafungua, ninafungua kila vyumba mlivyoniweka, mlivyoniweka, mlivyonifungia, ninatoka, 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 ninatoka kwa mkono wa Bwana wenye nguvu, ninatoka, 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 na ninakata mikono yenu, na ninakata mikono yenu, kila mikono iliyoinuka kwenye ulimwengu wa roho, kwenye ulimwengu wa roho na kuniletea mabalaa, ninaikata kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
Randa basha, Zoromanda, toa vitu vyako, toa maisha yako, toa imani yako, toa mahusiano yako na Mungu. Randa bashara, toka sasa, toka sasa kwenye mikono ya madeni, toka sasa kwenye mikono ya kulia, toka sasa, toka sasa hivi kwenye mikono ya magonjwa, toka sasa hivi, toka kwa jina Yesu, na kutoa, na kutoa kwa nguvu, toka sasa hivi, toka sasa hivi, navunja hivyo vyumba, navunja hayo makaburi, navunja hayo mashimo, toka kwa jina Yesu, toka kwenye hayo magereza. Randa basharamani, Zoromanda kabari, Zoromanda kabari, Zoromanda kabari, Zoromanda kabari, Zoromanda kabari, Zoromanda kabari, toka sasa hivi, toka sasa hivi, toka sasa hivi, toka sasa hivi. Ramba sharama, Zoromanda kabari. Omba mtu wa Mungu, omba mtu wa Mungu, toka na uchumi wako, toka na mali zako, toka na uzao wako, toka na ndugu zako, toka na fahamu zako, toka na akili zako, toka kwa jina Yesu, toka sasa, toka sasa hivi, toka sasa hivi, toka sasa hivi, toka kwa jina la Yesu. Naamuru malaika wa Bwana wakutoe, naamuru malaika wa Bwana wakutoe, toka na uchumi wako, toka na afya yako, acha hizo addiction, acha huo ujinga, toka na akili zako, toka na fahamu zako, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka, toka, chukua na mali zako, chukua na uweza wako, chukua na nguvu zako. Randa baba baba, rekomanda kabari, zoromanda kabari, zoromanda kabari, zoromanda kabari, zoromanda kabari, zoromanda kabari, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, toka sasa hivi, toka na mali zako, toka na ndugu zako, toka na familia zako, toka na ukoo wako, toka kwa jina la Yesu, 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 toka kwenye mikono ya watu waongo, toka kwenye hiyo mikono, toka kwenye hiyo mikono, toka kwenye mikono, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, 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 kwa jina la Yesu Kristo. Mtu wa Mungu, nyosha mikono yako, sema: Bwana Yesu, kama ambavyo nimenyoosha mikono yangu juu kukuangalia wewe, ninaomba usiku wa leo, nyosha mkono wako kuja kwenye maisha yangu, ili unibariki, ili unitakase, ili unifungue kutoka kwenye kila vifungo vya watu wabaya, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ninaomba usiku wa leo usimruhusu shetani, watu wabaya, wachawi, waganga na mapepo wakanyoosha mikono yao juu ya maisha yangu, kama ambavyo ulimkatalia shetani kunyoosha mikono kwenye maisha ya Ayubu, ninaomba umkatalie na leo hii shetani kunyoosha mikono yake juu ya maisha yangu, juu ya mali zangu, juu ya uchumi wangu, juu ya imani yangu, juu ya uzao wangu, juu ya familia yangu, juu ya watu wangu, kwa jina La Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo.
Bwana Yesu, kama ambavyo nimenyoosha mikono yangu juu kukuangalia wewe, ninaomba usiku wa leo, nyosha mkono wako kuja kwenye maisha yangu, ili unibariki, ili unitakase, ili unifungue kutoka kwenye kila vifungo vya watu wabaya, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninaomba usiku wa leo, usimruhusu shetani, watu wabaya, wachawi, waganga na mapepo wakanyoosha mikono yao juu ya maisha yangu, kama ambavyo ulimkatalia shetani kunyoosha mikono kwenye maisha ya Ayubu, ninaomba umkatalie na leo hii shetani kunyoosha mikono yake juu ya maisha yangu, juu ya mali zangu, juu ya uchumi wangu, juu ya imani yangu, juu ya uzao wangu, juu ya familia yangu, juu ya watu wangu, Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo.
Haya, mtu wa Mungu, nyosha mikono yako nikuombee. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, ninakushukuru kwa ajili ya mikono yote ambayo watoto wako wamenyoosha juu. Baba, ninainyunyizia damu ya Yesu hii mikono yote. Baba, ninainyunyizia damu ya Yesu Kristo hii mikono yote. Baba, ninainyunyizia damu ya Yesu hii mikono yote. Na ninapoinyunyizia hii damu ya Yesu, ninaamuru mikono ya watu wabaya iwaachilie sasa hivi kwa jina la Yesu Kristo. Ninaamuru kila pingu walizofungwa kwenye mikono yao zifunguke sasa hivi kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Ninaamuru kila minyororo waliofungwa kwenye mikono yao ifunguke sasa hivi kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Ninaamuru kila magereza waliofungwa kwenye mikono yao ifunguke sasa hivi kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Ninakutangazia maisha yako yako huru kuanzia sasa kwa jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Ninatangaza maisha yako yako huru kuanzia sasa kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Baba, ninanyoosha mikono juu ya watu hawa, ninawabarikia, ninatamka wakaongezeke, ninatamka wakawe na kibali, ninatamka wakawe huru, ninatamka neema yako ikawazidishe kwenye maisha yao.
Amen.
Ninatamka ukawape ongezeko, ninatamka kifuraha ikarudi kwenye mioyo yao.
Amen.
Ninatamka ongezeko la amani, ninatamka Mungu ukabariki nyumba zao.
Amen.
Mungu ukaponye afya zao.
Amen.
Mungu ukarudishe vibali kwenye maisha yao kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Mtu wa Mungu, nyanyua sadaka yako mahali ulipo. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa sadaka hizi ambazo watoto wako wamezinyanyua. Mungu wangu, ninaomba uzipokee. Mungu wangu, ninaomba uzitakabali. Mungu wangu, ninaomba upokee sadaka zao kwa mikono yako. Baba yangu, ukasikie maombi nyuma ya hizi sadaka na ukawajibu kwa jina la Yesu Kristo, amen. Mtu wa Mungu, utatuma sadaka yako kwenye namba 0716 052202. Utatuma sadaka kwenye namba 0716 052202. Lakini pia mtu wa Mungu, kama hujaokoka, basi fuatisha sala hii, sema: Bwana Yesu, usiku wa leo futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima, kuanzia sasa niwe wako na wewe uwe wangu, kwa jina la Yesu, amen.
Bwana Yesu, usiku wa leo futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima, kuanzia sasa niwe wako na wewe uwe wangu, kwa jina la Yesu. Amen.
Mtu wa Mungu, kwa kusema hivyo basi utakuwa umeokoka na Mungu akubariki sana. Utatutumia jina lako kwenye namba 0655 108869, 0655 108869. Lakini pia kama unapitia changamoto yoyote, utahitaji maombi, utahitaji ushauri, au pia utahitaji kujiunga kwenye magrupu yetu ya maombi, basi mtu wa Mungu, kwa hizo hizo namba utatupigia 0716 052202 au 0655 108869. Mungu akubariki sana. Hakikisha unaomba haya maombi bila kuchoka na kukata tamaa, na mikono ya watu wabaya haitakushika tena kuanzia sasa.
Sikupi mipaka tena. Chukua nafasi Bwana, oh, miliki kila chumba ndani yangu. Ah, sikupi mipaka tena. Panga na